Ndugu zangu waandishi wa habari, majina yangu naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Ninaungana kwanza kabisa kuipongeza serikali awamu ya tano kwa namna inavyopambana.
Kwa kuwa mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana, na mwaka jana kile cheo changu cha mchungaji wa mitume na manabii nilikivua kwa muda ili nione kama viongozi watajirekebisha, na kwa sababu wameshindwa kutambua majukumu yao, viongozi wa kidini hususan makanisa ya Kipentekoste, leo ninatangaza pia kurudi kwenye nafasi yangu ya kuwachunga mitume, manabii na maaskofu Tanzania ili twende sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa pamoja, mtakuwa mashahidi ya kwamba serikali, mheshimiwa, kuna watu wanapiga kelele huduma zifungwe, zifungwe, lakini rais kwa imani bado ametupa nafasi ya kuendelea kukusanyika. Nami Watanzania niwaambie, imani sasa hivi inayofanya kazi kwa habari ya virusi vya corona ni ya Mheshimiwa Rais. Lakini mchungaji yote asikudanganye kwamba ana maombi ya kuondoa corona. Asikudanganye hata mmoja, asikudanganye kwamba ana maombi ya kuondoa corona. Mwezi wa kwanza niliitisha kongamano kwamba tuombe, tufunge mipaka ya nchi ili corona isiingie. Hatuwezi kungoja corona imeingia Tanzania tunaanza maombi. Jambo la msingi tuiachie serikali iendelee kupambana kwa namna yake. Kama ni maombi, tumuombe Mungu tu kwamba atoe ufumbuzi wa tatizo, lakini sio maombi ya ukemea corona. Nilitegemea kwa nafasi hii ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia, nilitegemea wa viongozi wa dini tungeshikamana wote, wote makanisa ya Kipentekoste, KKT, Katoliki, hata pia hata ndugu zetu Waislamu tungeungana pamoja ili kufanya maombi ya pamoja, lakini ndio kwanza kila mmoja kwa kushoto, mmoja kulia. Naamini kwa sababu serikali tunaelewa wanatupenda, wana imani, lakini viongozi wa dini hawana ushirikiano. Hata ibadani hawafundishi watu kutekeleza maagizo ya serikali. Sasa nini shida yetu? Kwa mimi ninayo imani, na mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Nafasi tuliyopewa na Mheshimiwa Rais ya kuendelea kushikamana ni ya mwisho. Kama mtu anaomba kusanyike, lengo ni hili, pamoja kumwomba Mungu, bado wananchi wetu tuwape elimu ya kujikinga na maambukizi.